Watoto.
NMB.
Watumishi wa benki ya NMB mkoa wa Kagera watoa msaada wa magodoro 20 yenye thamani ya shilingi 1,020,000 kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum wa shule ya msingi Murugwanza wilayani Ngara mkoani Kagera.
Tumekusanyika hapa kwa lengo moja la kutoa msaada wa vifaa ambavyo vinaonekana nyuma yetu. Vifaa hivyo mnavyoviona vimepatikana kwa michango ya watumishi wa benki ya NMB. Tuelewane hapo, sio mchango wa benki, ni mchango wa watumishi wa benki ya NMB. Yaani kwenye ile mishahara yao tukaguswa kila mmoja kutoa mfukoni, mwenye 10,000, mwenye elfu ngapi, ikapatikana kitu fulani, tukasema sasa tuwafikie watu wenye mahitaji maalum. Katika mkoa wetu wa Kagera tumefanya hili zoezi mara kadhaa, na ili kuongeza nguvu tukaamua kufanya watumishi wote wa mkoa. Mwaka jana tulifanya katika hospitali ya rufaa pale Bukoba mjini. Kwa hiyo tulichanga wote watumishi wote wa benki ya NMB mkoa wa Kagera, tukapeleka pale msaada wetu, tukanunua mashuka mengi tu tukapeleka pale, hasa kwa ile wodi ya akina mama. Kwa hiyo siku mkibahatika kwenda kule, anyway wodi ya akina mama ni nzuri tu, si ndio? Haina shida. Kwa hiyo mtaona na mchango wetu pale. Safari hii tukaamua kuongeza nguvu, lakini tukaona tufike katika maeneo tofauti tofauti. Na safari hii tunagusa wilaya tatu. Tukagusa wilaya Ngara, Misenyi pamoja na Karagwe. Sasa kwa wilaya Ngara tumefika kwenye hiki kituo cha shule ya msingi Murugwanza. Tunajua mahitaji yanaweza yakawa mengi, lakini tukasema basi tutoe msaada wa haya magodoro ambayo yatawasaidia kuboresha mazingira ya watoto wanapokuwa wanapata mapumziko yao, hasa nyakati za usiku. Magodoro mnayoyaona ni magodoro 20 ambayo yamepatikana kwa thamani, yana thamani ya shilingi 1,200,000. Ni magodoro mazuri ya Super Banco Na kama nilivyotangulia kusema pale mwanzoni, tumeguswa kwa sababu tunaamini na sisi pia mnaotuona hapa, na najua hata ninyi huko, kila mtu ana historia yake. Tumetoka katika mazingira kama haya haya, na hii ni sehemu ya maisha yetu. Jamii ni sehemu ambapo tunatokea, lakini ni sehemu ambapo tunaishi. Tunajua matatizo yanayotuzunguka kama jamii. Kwa hiyo tunaomba kwa namna ya kipekee mpokee mchango wetu huo ambao ni mdogo, lakini umetolewa kwa moyo wa shukrani kabisa.
Barikiwe sana.
Asante sana. Na bahati nzuri tunajua pia hiki ni kipindi cha Kwaresma na Ramadhani. Kwa hiyo iwe chachu pia kwa wengine kuendelea kutoa na kuchangia kwa vitu vinavyohitaji sapoti ya watu wengine kama vituo kama hivi na vingine. Mheshimiwa Mkurugenzi, tunajua namna ambavyo unaendelea kupambana kuhakikisha hiki kituo mazingira yake yanaendelea kuwa vizuri zaidi na watoto hao wanapata elimu na maisha mengine katika standard inayofaa.
Wakizungumza wawakilishi wa benki ya NMB kutoka matawi mbalimbali ya NMB mkoani Kagera wameeleza kuwa wameguswa na hali za watoto hao na kutoa wito kwa taasisi nyingine za kijamii na serikali kuendelea kuwafariji.
Naitwa Stanley Beti, ni meneja wa NMB tawi la Muleba. Nafurahi sana kuwa pamoja na nyinyi na namshukuru Mungu kwa nafasi hii njema ambayo mmetupa ya kukutana na nyie pamoja na watoto wetu.
Sisi NMB tuko karibu sana na tunaendelea kuhakikisha tunaleta ukaribu huu siku zinavyozidi kwenda mbele. Kwa hiyo tunaomba sana muendelee kutuamini na tunaomba sana muendelee kuwa pamoja na sisi. NMB tunatoa huduma nyingi sana, lakini kikubwa zaidi tunatoa huduma iliyoboreka. Huduma kwetu ni kitu cha kwanza kabisa.
Kwa majina anaitwa Flumens Liakurwa, ni meneja wa NMB tawi la Kayanga. Na mimi nimefarijika sana kuwa hapa leo. Tunaahidi kwamba tutaendelea kuwa karibu na jamii, na tunavyofika kwenye maeneo kama haya ndio inatupa hamasa zaidi ya kuendelea kuwa karibu zaidi. Tuwaombe pia ninyi nyote muendelee kuwa karibu na sisi, kutupa support kwenye huduma zetu, na sisi tuweze kuendelea kufarijika zaidi, kuwa karibu zaidi.
NMB, asanteni sana. Kwa majina yangu ninaitwa William Matatala, ni meneja wa benki ya NMB tawi la Misenyi. Kimsingi nina furaha kutoka ndani kabisa kukutana na jamii ya Wanangara, lakini pamoja na wanetu hawa ambao wana changamoto maalum. Kwa hivyo kwa sababu nimepewa nafasi ya kujitambulisha, nashukuru tu kwa pamoja na ninyi. Nimshukuru Mheshimiwa Mkurugenzi wa Wilaya kwa kutupokea vizuri, lakini pamoja na management ya
Aidha, akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ngara, kaimu mkurugenzi Bwana Emmanuel Kurwa amewashukuru watumishi wa benki ya NMB kwa kuwa sehemu ya kuisaidia jamii ya Ngara na kuahidi kushirikiana nao kwa kila jambo.
Mameneja wa matawi ya NMB mkoa wa Kagera, kwanza nichukue fursa hii kuwakaribisha katika shule ya msingi Murugwanza. Kama mnavyoona ni shule ya watoto wenye mahitaji maalum, lakini bahati nzuri au mbaya ni kwamba mmekuta baadhi ya watoto tayari wameshaondoka, maana wamefunga. Waliopo ni hawa wachache, lakini hawa wachache wanaweza wakatoa picha ya kwamba kuna kitu gani kilichopo hapa au kwa nini inaitwa shule ya watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo sura ni kama mnavyoiona. Sisi kwa kweli tunashukuru, siwezi nikarudia rudia sana, nishawashukuru huko mwanzo. Lakini sasa nadhani tuendelee na ratiba.
Baba wenzangu, kwa mlichokitoa hapa, mmefanya jambo jema, na napenda pia kuambia kwamba endeni mtoe taarifa kwa wote watakaojisikia kuja kutembelea kitengo cha elimu maalum.
Endelea kuwa nasi, tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook kwa jina la Aunty Julietv.